Ni kwamba ile kesi namba 2 ya uhujumu uchumi 2022 ilikuwa inakuja, ambayo ilikuwa imemkabili Lengai Ole Sabaya, ambapo awali wenzake walifanya plea bargaining na wao walishatoka, kwa hiyo akabaki yeye peke yake. Lakini hapa katikati alijaribu kufanya jitihada za kufanya plea bargaining kwa maana ya kujaribu kukiri kosa na kuona adhabu mbadala, na jitihada hizo zilifanikiwa kwa sababu alipata kibali cha DPP na DPP alikubali, kwa makubaliano hayo yalifanyika. Kwa hiyo leo kesi ikaja mahakamani. Kesi ilipokuja mahakamani leo, ilichofanyika kwa upande wa DPP kwa maana ya waendesha mashtaka, waliondoa lile shtaka la uhujumu uchumi ambalo ni shtaka namba 2 la 2022, na hivyo wakamfungulia mashtaka mengine ambayo ni yanatokana na criminal case namba 32 ya 2023 ambayo yalifailiwa leo. Kwa hiyo katika mashtaka yale mapya ambayo Lengai Ole Sabaya alishtakiwa nayo, alishtakiwa na makosa mawili ambayo ilikuwa kosa la kujitwalia madaraka na kosa lingine lilikuwa kula njama kuzuia utendaji wa haki. Na alichokifanya kwa makosa yote hayo mawili, alikiri makosa yote mawili, na baada ya kukiri mahakama ikampatia adhabu. Hivyo kutokana na kwamba hakuwa na rekodi zozote za makosa yoyote ya nyuma aliyowahi kuyafanya na kutiwa hatiani, adhabu ambayo mahakama imempatia leo ni kumpatia adhabu ya kutokutenda, kumwachia na kumwamrisha asitende kosa ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Kwa hiyo amepewa kitu ambacho kisheria tunakiita conditional discharge. Kwa hiyo ameachiwa huru. Haki yake ya kushiriki kwenye siasa bado ipo. Makosa haya hayamzui kwa ibara ile ya 67 ya katiba, ibara ndogo ya pili C na D haimzui, na hata sheria yenyewe ya uchaguzi kwa maana ya ile kifungu kile cha 36 hakimzui. Kwa hiyo makosa haya hayamzui kufanya shughuli zake za siasa. Kwa sasa Sabaya ana kesi mbili ambazo zinaendelea kwa maana ya rufaa, kwa sababu hizo kesi zote zinazoendelea kwenye mahakama kuu na mahakama ya rufaa haziendelei. Ni nia DPP ana nia, ametoa nia ya kukata rufaa ambayo iko mahakama ya rufaa, na pia kuna marejeo ya maamuzi ya kesi iliyokuwepo mahakama kuu ambayo ilikuwa imekatiwa rufaa na DPP kupinga kuachiliwa kwa Sabaya kwa ile kesi namba 27 ya 2021 ya uhujumu uchumi. Kwa hiyo kwa sasa mashtaka au kesi zilizoko mahakamani zinahusu tu rufaa ambazo zimeletwa na DPP, lakini hakuna mashtaka yoyote wala rekodi yoyote ya yeye kufungwa au kutiwa hatiani, achilia hii ya leo. Leo ameadhibiwa na kile kifungu cha 38 cha sheria ya adhabu kwa maana ya penal code, lakini kifungu hicho kimesomwa pamoja na ile kifungu cha 194 D ambacho kinakuwa na subsection pale kana subsection 6 ambacho chenyewe kinazingatia pia mkataba wa maridhiano ambao amefanya na ofisi ya mwendesha mkurugenzi wa mashtaka ya jinai.